Ya kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameweza kutusaidia kufika siku ya leo hii tukiwa na afya njema hapa Songea, mkoa wa Ruvuma. Pili nishukuru sana Chuo Kikuu Huria cha Dar es Salaam ambacho kwa kusema kweli kimeweza kutengeneza kuwa na programu ambayo inatoa fursa na hata wale ambao wanakuwa wana muda mchache kuweza kupata maarifa kwa maana ya elimu ambayo sasa ndio tunaona leo hii swala linaendelea. Tatu, niwashukuru sana wasimamizi wangu ambao tumekuwa nao kwenye safari ndefu ambayo mimi nimeianza mwaka 2019 Januari 2019, 2020, 2021, 2022 mpaka leo 2023 ndio namaliza. Ni safari ndefu ambayo ilikuwa inaambatana na milima na mabonde pamoja na changamoto mbalimbali. Nawashukuru sana. Lakini mwisho, lakini sio kwa umuhimu, niwashukuru sana taasisi ninayofanyia kazi, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Wao kwanza walinipa kibali cha kuja kusoma, kwa sababu ili kusudi uweze kwenda kusoma ni lazima uombe na uruhusiwe kwenda kusoma. Lakini la pili, wamekuwa wakiniruhusu mara kwa mara kuhudhuria programu mbalimbali za chuo. Na tatu, hata leo hii shughuli ya leo wao ndio wamenipa ruhusa mimi kuja huku Songea, kwa sababu otherwise nisingekuwa Songea. Sasa labda nizungumzie swala moja kwamba umuhimu wa elimu umekuwa ukitajwa sana. Wengine wanasema elimu ni bahari, wengine wanasema elimu haina mwisho. Nakumbuka marehemu Captain Komba na bendi yake ya Toti aliwahi kuimba wimbo mmoja akisema ikiwa utaona elimu ni ghali basi jaribu ujinga. Wengine wanasema knowledge is power. Haya yote yanajaribu kuelezea umuhimu wa elimu. Sasa ni wa si